Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena, karibu mtu wa Mungu popote ulipo unapofuatilia vipindi vya kanisa la saa 11, na kualika jioni ya leo tuweze kujua yale ambayo Mungu amekusudia katika maisha yetu. Kabla ya mambo yote, naomba tuweze kupiga magoti kwa ajili ya kupata ombi. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba wetu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Asante kwa sababu unatupenda na unatupenda upeo. Asante kwa sababu ya nafasi nyingine umetujalia tuweze kujifunza neno lako. Asante kwa msikilizaji na mfuatiliaji wa mafundisho ya kanisa la saa 11 popote anapofuatilia mafundisho haya. Naomba mwanzo utusamee dhambi zetu mahali tumeenda kinyume na mapenzi yako, lakini asante kwa sababu tiba dhidi ya kushinda dhambi ilishatolewa kupitia kwa uzima wa Kristo. Basi naomba uweze kututakasa na kutuosha na kutusafisha na damu ya Kristo iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Tuongoze tangu mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho. Mapenzi yako yatimizwe. Maneno haya na mafundisho haya yaweze kuingia katika mioyo yetu, yapate nafasi, na Roho wako Mtakatifu aweze kuyapeleka maneno haya mwenyewe nyumbani. Watoto wako wanaotafuta ukweli waweze kujua na kuweza kupambanua ukweli ni upi. Asante kwa sababu unatupenda, na asante kwa sababu utazidi kutuongoza katika kila hali. Jina lako lizidi kuinuliwa, sifa na shukrani zikurudie, kwa maana unastahili. Ni katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amina. Somo letu jioni ya leo lina kichwa Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu katika nafsi mbili zinazojitegemea. Mwana wa Mungu katika nafsi mbili zinazojitegemea. Fungu la maandiko ni kitabu cha Waefeso 1:17 na 18. Waefeso 1:17 na 18. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, Awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. 18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. 19. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Waefeso 1:17 hadi 19. Mjumbe wa Mungu Ellen White husema kuwa Yesu alikuwa Mungu kamili. He was God, he was fully God. Na binadamu kamili au na mwanadamu kamili, and fully human. Asingekuwa amekuwa mwanadamu kamili kama angekuwa na nafsi ya kimungu katika mwili wa kibinadamu. Hebu nirudie kauli hiyo. Asingekuwa amekuwa mwanadamu kamili kama angekuwa na nafsi ya kimungu katika mwili wa kibinadamu. Yaani kama alikuwa Mungu kamili, fully God, na mwanadamu kamili, asingekuwa amekuwa mwanadamu kamili ikiwa katika nafsi ile ile ya kibinadamu. Tena alikuwa amefanya nini? Katika nafsi ile ile, kwamba tena alikuwa ni Mungu kamili, ama katika hali hiyo. Yaani kwa njia nyingine, nafsi ile ile moja, ile ile moja, katika ile hali moja, ile nafsi moja, kwamba ndani yake ubinadamu na uungu katika hali hiyo. Kama ingekuwa ni hivyo, inamaanisha kwamba hasingekuwa mwanadamu kamili halisi au katika hali ya Mungu kamili. Kwa nini? Wewe huoni kuna tofauti hapo? Kutakuwa kuna utofauti, kuna mchanganyiko au muunganiko wa mambo mawili ama asili mbili. Ellen White pia husema kwamba nafsi ya kimungu ya Kristo ilitengwa kutoka kwa ubinadamu wake na kujitegemea baada ya hapo. Baada ya hapo, hapo wapi? Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Ndiposa hapa rafiki yangu, mambo haya tunapoyafafanua na kuyajifunza mambo haya, lazima tuyachukue ili kwamba kusije kukawa na kitu chochote kinachojichanganya katika hali yoyote. Anasema kwamba nafsi ya kimungu ya Kristo ilitengwa au kuvulishwa, divest, kutoka kwa ile ya kibinadamu na kujitegemea. Moja kwa moja, Manuscript Releases namba 1084, Manuscript Releases namba 1084, au ukiitafuta kwa haraka unaweza ukaipata kwenye volume ya 14, Manuscript Releases volume 14 page 23 paragraph 3, ambayo inasema nafsi ya uzima wake akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingeweza kuwa kila mahali mwenyewe. Cumbered with humanity, Christ could not have been in every place personally. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Rafiki yangu, Kauli hiyo ambayo nimetangulia hapo juu kusema kwamba Ellen White anasema kwamba nafsi ya kimungu, yani uungu wake, nafsi, hali yake ya kimungu ilitengwa, ilivulishwa kutoka kwa nafsi yake ya kibinadamu na kujitegemea. Hiyo kauli iko na uzito mkubwa sana kwa watu wa Mungu wanaotafuta kujua ukweli wakiwa wanaongozwa na Roho wa Kristo. Basi hiyo kwamba Roho Mtakatifu ni yeye, yeye nani? Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Sasa anayejitegemea hapo ni nani? Akijitegemea Roho wake, yaani Roho Mtakatifu. Maelezo ya Roho Mtakatifu mfariji ni nani? Ni yeye mwenyewe. Yeye nani? Kristo akiwa amevulishwa au kutengwa kutoka kwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Ukiwa pia unazingatia kwamba ubinadamu wake unajitegemea pia, yaani kwa lugha nyingine unajitegemea, they are independent of each other. Ubinadamu hautegemei uungu wake, wala uungu wake hautegemei ubinadamu wake. Kwa maana nyingine kwamba zinajitegemea asili mbili, nafsi zake ngapi? Mbili, hali mbili za Kristo Yesu. Na hapa rafiki yangu ndipo kuna siri, na hapa ndipo, hii ndiyo siri ambayo shetani ameifunika, hataki watu wa Mungu waijue. Iko na kila maana. Ni kwa nini tuijue? Kwa nini? Kuna sababu kubwa. Ni kwa sababu gani na ni kwa nini ilihitajika iwe hivyo? Ni kwa faida yangu na wewe. Fundisho lolote ambalo halijumuishi hali mbili tofauti za kuwa za mwana wa Mungu, moja kwa moja ni mpinga Kristo. Sikia hapo rafiki yangu. Fundisho lolote ambalo halimfunui mwana wa Mungu katika hali mbili, ya kibinadamu na ya kimungu, ubinadamu wa Kristo na uungu wake, ubinadamu wa mwana wa Mungu na uungu wake, au uungu wa mwana wa Mungu. His divine nature, human nature and divine nature. Fundisho lolote linaloenda kinyume na hilo ni mpinga Kristo. Kwa sababu gani? Ili fundisho lingeondoa kafara. Ati lingeondoa nini? Kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine iliyoleta nafsi nyingine iliyoasilishwa katika uungu. Kumbe kuna nafsi ambayo haikuwepo ambayo iliasilishwa katika uungu. It was adopted into the Godhead, that which was not existing. Which part is that? Nature gani? Asili gani hiyo? Ya ubinadamu. Na hiyo ni matokeo ya kuzaliwa au kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine. Unadhani rafiki yangu ni kwa nini shetani anapigana na mafundisho ambayo ni ya uongo? Mbona alileta fundisho la Utatu Mtakatifu? Mbona ameleta mafundisho kama vile kuna nafsi moja katika uungu au nafsi mbili katika uungu, na kwamba zote ziko zimekosea? They are all wrong. Nafsi tatu katika uungu za milele, nafsi mbili katika uungu, nafsi moja katika uungu, zote zimekosea au wote wamekosea. Kwa nini? Kuna kitu hawajaweza kukiona. Kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine. Fundisho la Utatu Mtakatifu ni mpinga Kristo kwa sababu husema kuwa kuna nafsi tatu zilizo za milele. Usije ukasahau, kumbuka hapo inaposema hivi inamaanisha kwamba hata ubinadamu wa Kristo nao ni wa milele, ila si kweli. Ubinadamu wake sio wa milele. Ubinadamu wake umeumbwa. His human nature has been all it was created.
Mwanadamu si amezaliwa hapa Bethlehem? Sasa hivi namaanishaje? Kuna kutoelewana sana juu ya uungu kwa sababu tofauti kati ya nafsi ya kimungu ya Roho Mtakatifu ya mwana na nafsi yake ya ubinadamu. Yaani lazima tuweze kuziunganisha, tuweze kuzielewa jinsi zilivyo: chimbuko, Roho Mtakatifu, nafsi ya kimungu na nafsi ya ubinadamu, hali yake ya ubinadamu. Ubinadamu wa Kristo umetokana na nini? Umekuja kujaje hadi ukaasilishwa kwenye uungu? Ukiasilishwa kwenye uungu inamaanisha kwamba haukuwepo kwenye uungu. When you adopt something, umeasilishwa. It has been adopted into the Godhead, simply meaning that it was not existing in that Godhead. Ndio manake haukuwepo katika uungu, ila umeasilishwa au it has been adopted. Ndio maana yake. Hatujaona ikisema kwamba divinity was adopted into the Godhead, ila humanity, the human nature of Christ was adopted, iliasilishwa katika uungu. Haya basi, kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu ni mpinga Kristo. Rafiki yangu unayeshikilia Utatu Mtakatifu, usiyeona makosa ya Utatu Mtakatifu, sasa sikiliza nikueleze vizuri hapa kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu ni mpinga Kristo. Kwanza wewe ni mpinga Kristo, yawezekana kwa kujua au kutokujua au kwa kupuuza, yaani kwa kuamini kwamba kuna nafsi tatu hai za milele kama vile ambavyo fundisho la Utatu Mtakatifu linafundisha, ambalo hasa liliasilishwa au lilipigiwa kura mwaka wa 1980 kule Dallas na Waadventista wa Sabato. Viongozi walipopokea hilo fundisho na wakalileta rasmi kama likawa kati ya misingi 28, ni 28 fundamental beliefs, yamaanisha kwamba watu wote walio chini ya General Conference, wawe ni viongozi, wawe ni washiriki, wamefanywa kuwa wapinga Kristo. Unajua kwa nini? Haya, sikiliza hapa sasa. Wamefanywa wapinga Kristo kwa sababu gani? Kwa sababu husema kuwa kuna nafsi tatu zilizo za milele. Koitano. What does koitano mean? Koitano ni za milele zote, zimeanzia the same, yani hakuna ambayo iliyo, hakuna tofauti kati ya hizo tatu, hizo zote nafsi tatu zimeanzia mahali pamoja, kama ni kuanzia, kama tungesema hivyo, ikimaanisha kwamba hata ubinadamu wa Kristo nao unarudishwa kule milele zote. Hakuna wakati ambapo ubinadamu wa Kristo haukuwepo kwa mujibu wa Utatu Mtakatifu. Ila ni wazi kwamba ubinadamu wa Kristo umeumbwa. Chochote kilichoumbwa kina mwanzo, yaani kwa njia nyingine. Na hapa ndipo watu wa Mungu wengi wamekosea wanapoangalia hasa kujifunza somo kuhusu Yesu mwana wa Mungu, wanakuja wanachukua zile zinazozungumzia ama mafungu ambayo yanamfunua mwana wa Mungu kama katika hali ya ubinadamu, wanachukulia, wanageneralize. Kuna tofauti, lazima tuzingatie his divine nature na his human nature, ubinadamu wake na uungu wake. Ubinadamu wake ulikuwa na mwanzo, kama tungesema hivyo, ila uungu wake haukuwa na mwanzo. His divine nature has no beginning, but for the human nature, his human nature has a beginning. Wewe jiulize, mwanadamu aliumbwa siku ya ngapi? Mwanadamu aliumbwa siku ya ngapi? Siku ya sita. Alafu mwanadamu Yesu Kristo aliyefanyika, aliyekuja katika mwili wetu ni matokeo ya nani? Roho Mtakatifu akamjilia nani? Maria. Na matokeo tunamkuta mtoto Yesu ambaye amekulia kule, amezaliwa Bethlehem, Ameishi hapa duniani akafanya kazi aliyokuwa amekuja kuifanya, akadhihirisha, akamdhihirisha nani? Baba hapo ulimwenguni, akamaliza kazi yake na hatimaye msalabani akafa, akafufuliwa, basi akapaa mbinguni, akawa ametukuzwa. Manake kwamba sasa kule mbinguni tunaye anaitwa glorified humanity, ubinadamu uliotukuzwa. Na ukumbuke kwamba, atuendelee kidogo kwanza. Hapa tunakuja kuona kwamba ulianza kwa kusema kwamba hizi nafsi zote tatu ni za milele. Hiyo isingewezekana. Isingewezekana kwa sababu gani? Ubinadamu wa Kristo sio wa milele. Hiyo ni jambo la kwanza, hiyo ni hoja ya kwanza. Ubinadamu wake sio wa milele. Ulianza wakati ubinadamu wake ulipozaliwa pekee, kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, incarnation. Kuna kutoelewana sana juu ya uungu kwa sababu tofauti kati ya nafsi ya kimungu ya Roho Mtakatifu ya Mwana na nafsi yake ya ubinadamu. Nafsi ya kimungu ya Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi. Sasa aliposema kwamba msaidizi mwingine, anarejelea nini au anarejelea nani? Anasema kwamba nafsi ya kimungu ya Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi mwingine. Hebu tukasome Yohana Injili, John chapter 14. Ukisoma Yohana 14, ni Mungu katika upeo wa juu, kwani anashiriki hali ile ile na kiini kama Baba, yaani Roho mmoja. Najua kinachowafanya kwamba mimi na Baba tu umoja hasa ni nini? Wanashiriki nini kwa umoja? Ni ushirika wa Roho Mtakatifu, Roho mmoja wa milele, one eternal spirit. Sasa Yesu aliposema kwamba ninapaa, ninaenda, alafu nitawatumia msaidizi mwingine, hivi kweli alikuwa anarejelea nani? Na hapa kwa kweli ndio watu wengi wamechanganyikiwa, hasa wale ambao ni wa GC, General Conference, SDA na matawi yote. Sasa wanachanganyikiwa wanaposoma haya, wanasema unaona hapa anasema kwamba nitamtuma msaidizi mwingine. Alafu unaposoma tena maandiko yanasema kwamba nasi tutakuja, naenda tamtuma msaidizi mwingine, alafu baadaye anasema kwamba nasi tutakuja, mimi na Baba tutakuja. Alafu tena ukisoma hata roho ya unabii nakwambia kwamba ni nani anakuja, kwamba ni yeye tena anakuja kwetu, huyo huyo Kristo, kwamba akiwa anahudumu katika hema takatifu, patakatifu mno, na wakati huo huo anahudumia kanisa lake hapa duniani. Hiyo ni siri ya kutambua hali mbili za Kristo. Alafu sasa wale ambao ni wanauwili wanasemaje? Kwamba huyo huyo aliyepaa, aliyetoka hapa akiwa mwanadamu, alienda akatukuzwa, pamoja na kutukuzwa anafika kwamba anakuja katika hali ile ile, katika nafsi ile ile, lakini akiwa sasa anakuja amebadilishwa kama roho. Hakuna kipindi, hakuna wakati ambapo binadamu wake utakoma kuwepo. Atadumu na alama za misumari, na ule ubinadamu, asili yake ya kibinadamu atakuwa nayo milele. Na ukumbuke kwamba rafiki yangu, akiwa amezingwa na ubinadamu, covered with humanity, hawezi kuwa kila mahali. Kwa taarifa yako, ndio maana leo hii katika ile nature yake, asili yake ya ubinadamu, akiwa ametukuzwa, Christ cannot be in every place. Yaani hawezi kuwa kila mahali mwenyewe. Lazima anakuwa kila mahali mwenyewe kwa njia ya nini? Kwa nafsi yake ya kimungu, asili yake ya kimungu, Holy Ghost. Kwa hivyo hapo unaona kwamba Mungu ameasilisha asili ya ubinadamu wa Kristo mbinguni.
Hivi mjumbe wa Mungu Ellen White alikuwa anamaanisha nini anaposema haya, akiendelea kuyarudia rudia na kuyaweka? Anasemaje? Kwa mfano kwenye kitabu kinaitwa Heaven ukurasa wa 73, Heaven page 73, yeye ni kafara yetu, mtetezi wetu, kaka yetu, akibeba namna yetu ya ubinadamu mbele ya kiti cha enzi cha Baba, na katika zama zote za milele ni mmoja pamoja na jamii aliyoikomboa, mwana wa mtu. Mwana wa nani? Wa mtu. Ukurasa wa 72, Heaven. Mungu ameasilisha asili ya mwanadamu katika nafsi ya mwana wake. Ati katika nafsi ya nani? Ya mwana wake. Na amebeba hali ile ile hadi mbinguni juu, hadi mbinguni juu. Alafu ingine inatoka kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote au Desire of Ages, ukurasa wa 25, page 25. Desire of Ages, page 25, paragraph 3. Aya yake ni ya 3. Kwa maisha yake na mauti yake, Kristo amepata hata zaidi kurejesha kutoka katika uharibifu uliofanywa kupitia dhambi. Lilikuwa ni kusudi la shetani. Unajua unaposikia kwamba lilikuwa ni kusudi la shetani, lilikuwa ni kusudi la shetani kuleta utengo wa milele baina ya Mungu na mwanadamu. Lakini katika Kristo tunakuwa tumeunganishwa kwa karibu zaidi na Mungu kuliko kama tungekuwa hatujaanguka. Yaani hapo uitafakari vizuri kwamba Adam na Hawa wasingetenda dhambi kwenye bustani ya Eden, wawe waaminifu, mambo yangekuwa sawa, ila hatungekuwa, kwa sababu sisi ni familia tumetokana na Adam, hatungekuwa karibu na Mungu zaidi ukilinganisha na vile ambavyo ilivyo sasa hivi baada ya Adam kuanguka na Kristo kuvaa viatu vya Adam na kuturejeshea uwezekano au kutuandalia njia ili kwamba tupatanishwe na Mungu. Kwa lugha nyingine anasema kwamba kupitia Kristo ametuleta karibu sana na Mungu kuliko vile ambavyo ingekuwa kama tusingeanguka. Hiyo ni Desire of Ages ukurasa wa 25. Kwa kuchukua asili yetu, kumbe ndio sababu. Kwa kuchukua nini? Asili yangu nawe. Mwokozi amejifunga mwenyewe kwa jamii ya wanadamu kwa kamba ambayo haiwezi kukatika. Katika zama za umilele ameunganishwa pamoja nasi. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, Yohana 3:16. Alimtoa sio tu kuchukua dhambi zetu na kufa kama kafara yetu, alimtoa kwa jamii ya watu walioanguka, kutuhakikishia sisi shauri la amani lisilobadilika. Mungu alimtoa mwanawe wa pekee kuwa mmoja wa familia ya wanadamu milele, ili kuendelea kubakiza asili yake ya ubinadamu. Asili yake ya nini? Ya ubinadamu. To assure us, kutuhakikishia shauri lake la nini? La amani, the counsel of peace, kwamba Yesu atabakiza asili ya ubinadamu milele zote, Hakuna kipindi ubinadamu wake utabadilika awe katika hali ya kiroho. Yaani hakuna wakati ambapo ataacha kuwa na asili au katika hali ya ubinadamu uliotukuzwa hasa. Atabaki, atadumu na alama za misumari mikononi yele zote, rubber stamp, kwamba hapa nilifanya yote kwa sababu yako ndugu, rafiki yangu na ndugu yangu. Hiyo ni kwenye Desire of Ages page 25. Tunasoma pia kwenye Hebrews, Ibrania 7:26, Ibrania 2:11, Isaya 9:6. Kristo alikuwa mwanadamu kamili na pia Mungu kamili. He was fully human and fully God. Angekuwa sio, Dada White anasema kwenye kitabu cha The Signs of the Times, The Signs of the Times, Juni 17 mwaka 1897, aya yake ni ya 8. The Signs of the Times, ST, June 17, 1897, paragraph 8. Asingekuwa sio mwanadamu kamili, Kristo asingekuwa amekuwa mdhamini wetu, asingekuwa amefanya yote katika binadamu yale yanayokamilisha tabia ambayo ni fursa ya wote kufikia. Alikuwa ni nuru na uzima wa ulimwengu. Alikuja katika dunia hii kufanya yote kwa niaba ya watu kusudi wasiendelee kuwa chini ya utawala na mawakala wa kishetani, yaani watumwa. Lakini wakati akibeba asili ya mwanadamu, alikuwa mtegemezi kwa mwenye uwezo kwa ajili ya uzima wake. Katika ubinadamu wake, alishikilia uungu wa Mungu, in his human nature or in his humanity. Alitegemea nini? Uungu wa Mungu. Na hii kila mshiriki wa familia ya mwanadamu ana fursa ya kufanya. Kristo hakufanya lolote ambalo asili ya mwanadamu haiwezi kufanya kama ikishiriki asili ya kimungu. Yaani hapo jambo hilo ni la muhimu sana kwako na kwangu, rafiki yangu, kwamba yeye katika ubinadamu wake alitegemea uungu wa Mungu au the divinity of God. Ndio maana yake kwamba alitegemea nguvu kutoka kwa baba yake, na hakuna kitu alichokifanya ambacho hatuwezi tukakifanya. No wonder angeambia wanafunzi wake ya kwamba haya yote niliyoyafanya mtafanya hata zaidi. Ndio maana yake anasema hapa kwamba hakufanya lolote ambalo asili ya mwanadamu, yaani hakufanya lolote ambalo huwezi ukalifanya. Yaani kama kwa mfano, kama alitii hakutenda dhambi, leo hii kwamba inawezekana uweze ukaishi bila kutenda dhambi, ila ujue kwamba sio kwa nguvu zako, sio kwa uwezo wako. Na ameweka wazi kwenye kitabu cha Yohana Injili 15:5. Nisikilize vizuri hapa, kwa sababu kuna wengi wanaoishi wakifikiria kwamba huwezi ukashinda dhambi, kwamba aliyeshinda ni mmoja tu ambaye ni Kristo, na ambaye kwamba sisi wengine tutaendelea kuokolewa kwa neema, atatuokoa katika dhambi zetu. Hapo utakuwa umedanganyika sana rafiki yangu, na hilo ni mfundisho la mpinga Kristo. Itafanya kuja kwa Kristo kusiwe na maana yoyote. Ni kwa sababu watu hatujaweza kufahamu kile ambacho mbingu ilikifanya kusudi tuweze kushinda dhambi na umuhimu wa kafara kuu ambayo ilifanyika. Sikiliza vizuri hapo kwamba yeye alikuja katika ubinadamu wetu, na katika asili ile ile alitegemea nguvu kutoka kwa Baba yake, ikimaanisha kwamba wewe na mimi katika ubinadamu wetu tunaweza tukamtegemea Mungu atupatie nguvu ya kushinda dhambi, ya kuishi maisha matakatifu.
Lazima kuwe na muunganiko. Tufanye sehemu yetu, tumkubalie aingie ndani yetu. Yohana, Ufunuo wa Yohana 3:20, tumkubalie, tufungue mioyo yetu aingie ndani yetu, kisha atusaidie tuishi maisha matakatifu. Bila yeye hatuwezi tukashinda dhambi. Ni namna gani uungu ulikuwa katika ubinadamu? Nasoma kwenye The Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 507. 507. Desire of Ages. Kadri ambavyo mitume walichunguza unabii uliothibitisha juu ya Kristo, walivutwa katika ushirika pamoja na Mungu na kumjifunza yeye aliyekuwa amepaa mbinguni kumaliza kazi aliyokuwa ameianza duniani. Walitambua ukweli kwamba ndani yake yalikaa maarifa ambayo hakuna mwanadamu bila msaada wa wakala wa kimungu angepambanua. Walihitaji msaada wake ambaye wafalme, manabii na watu wake na watu wenye haki walikuwa wametabiri. Kwa mshangao, walisoma na kusoma tena simulizi za kinabii juu ya tabia yake na kazi. Ni kwa kiasi kidogo namna gani walikuwa wamepambanua maandiko ya unabii. Ni polepole namna gani walikuwa wamezichukua kweli kuu zilizothibitisha juu ya Kristo, wakimtazama katika kudhalilishwa kwake. Kadri ambavyo alitembea kama mwanadamu kati ya watu, walikuwa hawajafahamu siri ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Sikiliza hapo kidogo, niweke kituo au koma, kikomo. Rafiki yangu, jiweke katika viatu za wanafunzi wa Yesu, wale ambao tunaishi leo hii katika kipindi hiki cha mwisho. Naomba nirudie hiyo kauli. Wakimtazama katika kudhalilishwa kwake, kama vile leo wanamtazama Kristo katika hali yake ya utumishi. Kadri ambavyo alitembea kama mwanadamu kati ya watu, walikuwa hawajafahamu siri. Kumbe kuna siri ambayo hawakuwa wamefahamu, siri ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Hata leo hii wengi hawajafahamu siri hii ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine, wala tabia yake ya aina mbili, his dual nature, dual character, wala tabia yake ya aina mbili, tabia yake ya aina mbili, ya kibinadamu na ya kimungu. Macho yao yalikuwa yameshikwa kiasi kwamba hawakutambua kikamilifu uungu katika ubinadamu. Sasa yeye walipomwangalia walimuona ni mwanadamu tu, hawakumuona katika hali kwamba tena yeye alipofanyika mwanadamu hakukoma kuwa Mungu. Hawakuelewa asili mbili za Kristo. Yaani hapa hata ukiangalia vita iliyopo ni kuelewa swala la kuzaliwa katika sura nyingine ambalo ni jumla ya swala la kafara ambayo Kristo aliifanya. Kuelewa swala hili ni muhimu. Matokeo yake ni nini? Na ina kwa mfano mafundisho kama Utatu Mtakatifu yana nini kuhusiana na mambo haya tunayoyazungumza kuhusiana na Kristo, asili zake mbili. Na shida iko kwa Kristo mwana wa Mungu, shida haiko kwa Baba. Ni mwana wa Mungu, ni kutokana na yale yote aliyoyafanya, kafara aliyoifanya, ndipo tunakuta asili zake mbili zikiwa zinajitegemea, na ni kutokana na kafara ambayo aliifanya, na ndiyo matokeo yake tunakuja kuona Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wake, uzima wa kimungu, na kwamba ndiyo zawadi kuu ambayo mbingu zingepata kutoa. Wewe unadhani shetani atakuruhusu uweze kugundua zawadi kuu ambayo mbingu iliitoa in the name of the Holy Spirit? Siyo jambo rahisi.
Na rafiki yangu, hapa ndipo kuna siri. Yaani ukitambua hili, mambo mengine yanakuwa rahisi kabisa. Na huo ndio ufunguo wa kuweza yaani kama tungesema mafundisho mengine yote yamejengwa juu yake. Na hii ndiyo siri ya kushinda dhambi, inatokana na kafara ya Kristo. Na uwezi ukapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, rafiki yangu, kama haujaweza kudhamini kile ambacho mwana wa Mungu alikifanya. Mbingu zimegharamika kwa ajili yako na mimi. Basi sharti tuweze kuyagundua haya na kumwamini Mungu kwa kile ambacho amekifanya na kumshukuru. Hiyo yote unaipata kwenye kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 507, 507 paragraph 1. Yesu alisema kuwa Baba alikuwa ndani yake na yeye alikuwa ndani ya Baba, kama tu tunavyotakiwa kukaa ndani ya Kristo na yeye ndani yetu. Yohana Injili 10:37 na 8. John chapter 10 verse 37 and 38. Kama sizitendi kazi za Baba yangu, msiniamini, lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba. 1 John chapter 2 verse 27. Barua waraka wa kwanza wa Yohana 2:27. Nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu. Mafuta manake ni Roho Mtakatifu. Wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Huyo Roho Mtakatifu atakapokuja, huyo Roho wa kweli atakapokuja atafanyaje? Atawatia katika kweli yote. Unajua ni kwa nini watu ni vipofu katika mambo ya kiroho? Ni kwa sababu ni wajua yote au ni wajuaji. Ni kwa sababu hatujampatia Roho Mtakatifu nafasi atufundishe na atuelekeze katika kweli yote. Hatujakuwa na ile roho ya unyenyekevu ya kutaka kujua. Basi Kristo atafanyaje? Ni Kristo ndiye anatufundisha kwa njia ya Roho wake. Adventist Home ukurasa wa 290, 290 paragraph 3. Katika maisha yake ya duniani, Kristo alikuwa kielelezo kwa familia yote ya mwanadamu. Christ Object Lessons ukurasa wa 311, aya yake ni ya 4. COL 311 paragraph 4. Vazi hili lilifumwa kwa harufu ya mbinguni, halina ndani yake uzi mmoja wa ubunifu wa mwanadamu. Kristo katika ubinadamu wake alidhihirisha tabia ya ukamilifu, na tabia hii yuko tayari kuitoa kwetu. Yaani yuko tayari kuitoa kwetu. Ukihitaji unaipokea, nikihitaji ninaipokea. Hata hivyo tunaona Yohana Injili 1:12, wote waliompokea, John 1:12, aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Katika Kristo, katika binadamu wake alidhihirisha tabia ya ukamilifu, na tabia hii yuko tayari kuitoa kwetu, inatolewa kama zawadi. Isaya chapter 64 verse 6, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Yaani kwa nguvu zetu, kwa upande wetu hatuwezi tukafanya mambo mema, tutakuwa tunafanya kazi bure. Bila yeye hakuna kitu tunaweza tukakifanya. Without him hatuwezi tukamtii Mungu. Haki yetu ni kama nini? Ni kama matambara au nguo chafu. Kwa utii wake kamili amefanya iwezekane Kwa kila mwanadamu kutii amri za Mungu, yaani kwa kufanyika mwanadamu akamtii, akamtegemea baba yake nguvu na hakutenda dhambi, akafa kule msalabani, kwamba amefanya iwezekane kwa kila mwanadamu kutii amri za Mungu. Kwa hivyo kutotii amri za Mungu ni uchaguzi, kwamba hakuna mwanadamu anaweza akazishika amri za Mungu kiukamilifu. Ni uchaguzi kwa kupitia kwa Kristo, kumbe imewezekana. Wakati tunapojisalimisha kwa Kristo, moyo unaunganishwa na moyo wake, yaani tunakuwa tunaunganishwa, mapenzi yanaungwa katika mapenzi yake, fikra huwa moja pamoja na fikra zake, mawazo yanaletwa chini yake, tunaishi maisha yake. Hii ndiyo humaanisha kuvalishwa vazi lake la haki. Tunahitaji kuvalishwa vazi la haki la Kristo, tabia yake iwe ni tabia yetu, maisha yake yawe ni maisha yetu. Tufikie kiwango tunataja na kusema kama vile nani? Paulo wa Galatia 2:20, sio mimi naishi tena, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Wakolosai 1:26 na 27. Kristo ndani yetu ndiyo siri kuu, siri ya utauwa. Kristo ndani yangu, Kristo ndani yako. Ana kwamba Kristo akikaa ndani yako, akikaa ndani yangu, hakutakuwa tena na ile tabia ya ulimwengu, hautakuwa tena na mawazo ya kidunia, bali tutakuwa na nia ile ile iliyokuwa ndani yake mwana wa Mungu. Hiyo ni Christ Object Lessons, kurasa wa 311, paragrafu yake ni ya 4. Na bila ili vazi la haki la Kristo, bila Kristo kukaa ndani yetu kwa njia ya Roho wake Mtakatifu, rafiki yangu, hatuwezi tukaingia mbinguni, tutakuwa tunajidanganya. Akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingeweza kuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao awaache aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, mfariji, msaidizi mwingine unayemjua na kumtambua, rafiki yangu, ni nani? Je, ni yeye mwenyewe Kristo akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu, yaani akiwa ametenganishwa, ni asili ya ni au ni nafsi ya mwana wa Mungu? Kama sio, yamaanisha kwamba unamshikilia na kumtambua mfariji mwingine ambaye ni Shetani. Unaona vile Shetani amefanikiwa? Unajua malengo yake yalikuwa akiinue kiti chake juu ya nyota za Mungu, ajifananishe na aliye juu. Amekiweka kiti chake, ameketi kule. Kwa sababu gani? Kwa njia gani? Kwa kuondoa mwana wa Mungu katika nafsi ama katika nafasi ile. Ameiondoaje? Kwa kuleta fundisho la Utatu Mtakatifu, nafsi hai tatu za milele. Milele zote Roho Mtakatifu alikuwepo kama nafsi iliyojitenga au kujitegemea. Lakini sivyo, maandiko hayafundishi hivyo, wala roho ya unabii haifundishi hivyo. Kwa mfano, ukisoma Zekaria 6:13, Zekaria 13:7 inasema kwamba shauri la amani lilihusisha hawa, lilihusisha wawili, baba na mwanawe, na Kristo au mwana wa Mungu alikuwa yu katika hali ya kiroho, asili ya kiroho ya kimungu, Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Ukisoma Yohana Injili 4:24, Mungu ni roho. God is a spirit. Mungu akiwa ni roho, ako na umbo la kiroho.
Vivyo hivyo ndivyo mwanawe alikuwa, umbo la kiroho. Sasa hilo umbo la kiroho katika hali hiyo ndio tunakuja kuona kwamba ubinadamu haukuwepo. Pamoja na hilo, uzima wake au Roho wake Mtakatifu haikuwa imetengwa kutoka kwa umbo lake la kiroho, bali uzima wake au Roho wake Mtakatifu ametengwa kutoka kwa ubinadamu wake. Wakati gani? Wa kuzaliwa katika sura nyingine. Wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Biblia na roho ya unabii hufafanua kwamba Kristo alifanya nafsi yake dhabihu wa dhambi. Hatimaye Ellen White alisema kwamba uungu hauwezi kufa. Divinity cannot die. Pia anasema kuwa Kristo alitua mauti iliyokuwa yetu ili kusudi tuweze kuwa na uzima uliokuwa wake, yaani wakati uliopita au past tense. Na hapa tunajua kwamba uzima uliokuwa wake ni uzima wake wa milele, eternal life in him. Hebu tuangalie Yohana Injili, John chapter 1. John chapter 1 verse John 1:3. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. 4. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ati uzima ulikuwa nini? Ndani yake ndimo ulikuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Nuru ya watu ndiyo maanake ya uzima wa milele. Unapopokea Roho Mtakatifu, manake ni kwamba unapokea uzima wa milele. Unakoma kutenda dhambi, na kukoma kutenda dhambi ndiyo mwanzo wa kuishi milele. Dhambi isiwe tena sehemu ya maisha yangu wala ya kwako. Haya, sasa hapa tunakuja kuona tena kwamba njia tu ambayo Kristo alikufa mauti ya milele ilikuwa kupitia kuzaliwa kwake katika sura nyingine, ambapo milele alikufa katika kuwa wa kimungu tu ili kuwa mwanadamu pia milele. Naomba tuweze kusisitiza hapo kwamba jambo la kwanza au kauli ya kwanza ambayo tumeiangalia hapa, Biblia na roho ya unabii, kwamba Kristo alifanya nafsi yake dhabihu kwa dhambi. Tuangalie kwanza hapo kwenye Isaya 50 na ngapi na tatu. Isaya chapter 53. Isaya 53 verse 10. Lakini Bwana alirithika kumchubua, amemuhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Ati nafsi yake kuwa nini? Dhabihu kwa dhambi. Ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Ati utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa Dhambi, nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Sasa katika hali hii kuna nafsi mbili ambazo zimefanywa dhabihu kwa dhambi. Kwanza kuna nafsi ya kimungu. Nafsi ya kimungu manake uzima wake wa kimungu, nafsi ya uzima wake, Roho wake Mtakatifu. Ukisoma kwenye Ibrania, Hebrews chapter 9 verse 14, basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwa Roho wa milele alijitoa kama zawadi isiyo na nini, isiyo na mawaa, inayokubalika kwa ajili ya nini? Ya dhambi. Sasa Roho mmoja wa milele ndio manake ya kwamba Roho wa milele au eternal spirit ni sawasawa na damu ya Mungu au damu ya Kristo. Sasa damu ya Mungu, Kristo alimwaga damu yake mbinguni. Rafiki yangu hapo sikia. Alimwaga damu yake mbinguni katika hema takatifu. Hii damu yake ndio manake kwamba mwili wake wa kiroho, lile umbo, ule mwili ambao haukuwa na alama za misumari kabla hajakuja hapa, alikuwa na umbo kule mbinguni. Hilo umbo au huo mwili wa kimbingu wa kiroho ulienda wapi au alifanyaje? Aliuvunja, yani kama tungesema kwamba kwa hiari aliuvunja kule mbinguni. Na mwili huo si kwamba ulipotea tu hivyo. Mwili huo ametushirikisha, ameturidhisha mimi na wewe tunaompokea. Sisi ndio tunaunda mwili ule wake wa awali, ndio tunaurudisha, yeye akiwa ni kichwa, mimi na wewe tukiwa ni viungo. Damu yake, Roho wake Mtakatifu, tunashirikishwa, tunainywa damu yake. Yaani damu yake ni Roho wake Mtakatifu, Roho wa milele, asili ya ndani. Hiyo ilikuwa ni dhabihu ambayo ilitolewa kwa ajili ya dhambi. Nakumbuka hitaji kuu la kwako na la kwangu ni Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi tukashinda dhambi. Sasa ndo manake kwamba kule msalabani aliposema kwamba mikononi mwako naweka roho yangu, manake ni kwamba basi alama za misumari hiyo ni rubber stamp, kwamba siwezi nikarudia ile hali yangu ya kwanza ya kuwa. Lakini kumbuka kwamba kabla ya msalaba alikuwa na uwezo wa kurudi, kuprocess na kurudia hali yake ya kwanza ya kuwa. Hali yake ya kwanza ya kuwa, kimbia kule wa Filipi 2:5-8 iweze kukuambia kwamba kwa kweli alikuwa yuna namna ya nini? Yuna namna ya Mungu, uungu safi, pure divinity. Sasa kimbia kule msalabani kwamba hangeweza tena kurejea ile hali, bali milele zote. Sasa mimi nimetoa uzima wangu, Roho wangu Mtakatifu kwa ajili ya rafiki zangu, mimi na wewe. Dhabihu kwa ajili ya nini? Dhambi. Uzima wake, Roho wake Mtakatifu, nafsi ya kimungu ilitolewa kafara, alijitenga kutoka kwa binadamu wake, kwamba sasa imevulishwa au imetengwa. Ndio manake, yani kwamba ndio uelewa wa kutengwa. Sasa wewe enda kule msalabani kwamba na ikabidhi mikononi mwako kwa ajili ya rafiki zangu. Unaona kwamba ametupatia uzima wake, Roho wake Mtakatifu ametushirikisha tuwe warithi. Bila hiyo, rafiki yangu, kwani wewe unarithi nini? What are you inheriting? We are inheriting or partaking of his divine nature. His divine nature. Ametushirikisha uungu wake, na pia katika hali ya ubinadamu nao ametoa nafsi yake ya kibinadamu kama dhabihu kwa dhambi. Yeye ndiye amebeba dhambi zetu. Hakuna mwanadamu aliyethibitisha ya kwamba inawezekana kuishi bila kutenda dhambi. Basi baada ya yeye kuthibitisha hadi kule msalabani na kubebeshwa dhambi zote za ulimwengu juu yake, yeye alikuwa ametoa dhabihu kwa ajili ya nini? Ya dhambi. Kwa hivyo zote nafsi mbili ni za muhimu, ya kimungu na ya kibinadamu. Na Ameeleza kwamba akiwa amevulishwa au ametengwa kutoka kwa ubinadamu wake na kujitegemea. Sasa uzima wake, Roho wake Mtakatifu anaishi akijitegemea tangu lini? Kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Lakini kabla ya hapo hakuwa ametengwa kutoka kwa umbo lake la kiroho. Alafu jambo lingine muhimu la kuzingatia hapo ni lipi? Anasema kwamba uungu hauwezi ukafa. Sasa kama uungu hauwezi ukafa, hebu wewe jiulize ni namna gani basi uungu hauwezi ukafa? Ni namna gani yeye amelipa deni letu? Ngoja tuanzie swali hili katika sehemu ya pili, kwa sababu linahitaji muda wa kulifafanua. Tushikilie pointi hiyo, uungu wake hauwezi kufa kuhusiana na asili mbili na nafsi mbili za nani? Za mwana wa Mungu. Kumbuka kwamba ubinadamu, mbona ninasisitiza hapa kwamba uungu hauwezi kufa? Kumbuka kwamba ubinadamu haungeweza kulipa deni la uvunjaji wa sheria. Sheria ilikuwa inahitaji maisha ya aliye sawa na Mungu. One was equal with God in all aspects. And you cannot equate the humanity, our human nature, with divinity. That is the implication. Basi shikilia hapo, ufuatane nami katika sehemu ya pili, ili kwamba tuweze kuendelea kuangalia nafsi mbili za mwana wa Mungu. Rafiki yangu, hizo kuzielewa ni muhimu na ziko na kila cha kutaja au kusema hata katika safari yetu ya kushinda dhambi na kumfunua shetani. Ukifunua shetani katika mambo haya, utaona rangi zake, utaona kabisa hali ya shetani. Hata mateso nayo utayashuhudia. Shetani hana shida na watu ambao hawajaweza kugundua siri zake, lakini we kambonde kwa kichwa ukaona vile ambavyo anaghadhabika. Kwa sababu gani? Ukijua ukweli, ukijua jinsi ya kushinda dhambi, that is what the devil is against. Hataki ujue jinsi ya kushinda dhambi. Anataka tuendelee kulia, Mungu wangu, mimi nisiye na nguvu, niokoe. Huko ndani ya shimo, Kristo mwana wa Mungu ameshusha kamba ili kwamba ile kamba tuishikilie, akatutoe kule shimoni. Lakini hatushikilii hiyo kamba, tuko tu tunaketi kule kwa shimo, tunaendelea kulia tuokoe kutoka kwa shimo, shimo la dhambi. Tutaokolewaje? Nyosha mkono kashikilie kamba, uungu wa Kristo, na hapo ndipo tutaweza kushinda, naye atatutoa kule shimoni. Hilo ndilo sharti. Basi tuweze kuomba kwa ajili ya kumaliza sehemu hii ya kwanza, na sehemu ya pili tutaendelea. Tunakushukuru tena Mungu wetu na Baba wetu kwa sababu unatupenda na unatupenda zaidi kuliko vile ambavyo tunafikiria. Asante kwa sababu ya kweli hizi ambazo tunaendelea kujifunza. Tunaomba uendelee kutusaidia na kumsaidia mtazamaji ili kwamba kupitia kwa Roho wako Mtakatifu zipate kueleweka kwa watoto wako walio waaminifu na wanaotafuta ukweli. Ni katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu Watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.